Kapteno Bakari Nondo Mwamnyeto, kapteni wa Da Young Africans, lakini pia ni kapteni msaidizi wa timu ya taifa ya Tanzania.
Ndio.
Mchezaji wa zamani wa Coastal Union aling'ang'aniwa sana na vilabu hivi viwili, Simba pamoja na Yanga, lakini baadaye alifanya maamuzi ya kwenda kujiunga na Da Young Africans na amekuwa kapteni wa ile timu na ndiye kapteni ambaye ameweza kuchukua makombe mengi, amenyanyua kwapa mara nyingi zaidi kuliko makapteni wote wa Da Young Africans. Kapteni mwenye mafanikio zaidi kwa kuifikisha Yanga katika level ya fainali ya shirikisho, kapteni ambaye amechukua ubingwa mara nne mfululizo. Nini kimemsibu Bakari Nondo Mwamnyeto? Leo tumeshuhudia the worst performance ya Bakari Nondo Mwamnyeto, na mara kadhaa watu wa Yanga wamekuwa wakilalamika juu ya uwezo wake wa kuchomesha na wakimfananisha na Maguire. Nini umekiona katika mechi ya leo?
Kwenye mechi ya leo baada ya Dodoma Jiji kuanza kushambulia ni kama alikuwa amepressurize kupitia yule winga. Winga alikati ndani, baada ya kati ni ule mpira Bakari Nondo Mwamnyeto akawa kama anataka kuokoa, akawa anataka pige kiufundi kama acrobatic kwa ajili ya kuokoa, kwa akakuta kaupangusa ule mpira, badala yake akafunga, maanake akawa amempoteza golikipa Djigui Diarra. Lakini kitendo cha kutokea hiyo sio kwa mara ya kwanza kwa Bakari Nondo Mwamnyeto. Hii inanikumbusha kipindi cha nusu fainali kati ya Mamelodi Sundowns pamoja na Wydad. Aubrey Modiba aliwahi kusawazisha kwa kichwa, alijifunga ile mechi kaisha 2-2, Wydad akapita akaenda nusu fainali. Kwao ni bahati mbaya tu inatokea.
Na kuna mchezaji mmoja alikuwa anafanyika kwa jina Aliali, kama ushaimkumbuka, aliwahi chezea Mashujaa, amewahi chezea wakati huo kabla hajashuka daraja timu ya kwa Stand United, amecheza kule, amecheza Mbao. Aliali yeye amewahi kuisaidia Yanga kufunga magoli ya kichwa mazuri akiwa na timu mbili tofauti. Kwa kama ambavyo watu waliweza kumvumilia Aliali kipindi anaisaidia Yanga kushinda, ndivyo ambavyo wanatakiwa kula chuma hicho.